Tumeona leo mlikuwa na gwaride au foleni, malengo ilikuwa ni nini?
No, malengo yalikuwa ni lancement ya mouvement mpya kwa sababu watu wengi walijua Birio Pascal alias Makanika kama observance wa General Major Nyerere Bunana, ila kwa sasa amefanya yake mouvement kwa sababu najua kwamba mtoto akisha komala anatokaka kwa wazazi wake anaenda kuikala kwake, na ndio maana tulikuja hapa kufanya lancement officiel ya ile mouvement.
Na kwa nini msibaki tu kwa Nyerere, aidha kubaki katika kundi moja, mnakwenda mnajizaazaa? Muone kwamba ni kuonyesha sehemu moja kwamba kuna udhaifu fulani?
Ndugu journaliste, sio kujizaza, kwa sababu ingelikuwa Uvira piko wa general watatu wawili wane wa wazalendo kama M23 shakamata. Juu M23 kwa na tante, wakizungumza na wawili piko 10, wakizungumza na tano piko 20, wanajikuta hawako capable, hawako amezia. Na ndio maana kusema watu wajizaa sio vibaya. Hata wewe nyumbani ulizaliwa na uko nazala na mtoto mko nazala naye yuko nazala, kwa sababu wewe ulizaliwa. Kwa sababu ya nini wewe hauwezi acha kuzala? Na mtu akikomala ni sharti azala.
Na hivi mlivyozaliwa leo mmeshimikwa rasmi, wananchi wategemee nini kutoka kwa Makanika?
Wananchi tunawaambia kwamba kwa Makanika ni guerrier. Makanika alienda mpori kwa miaka 14 na alifanya mpori miaka 17, na ndio maana leo utaona kama iko na 32 ans. Miaka ya pori ndio mingi kuzidia miaka likala na wazazi. Makanika ni guerrier, ni guerrier, ni shujaa, ni mtu mwenye ogopaki mtu. Na ndio maana tunaambia raia wa Uvira kwamba kufatana na mouvement MPDP ambayo inaongozwa na General Birio Pascal alias Makanika, ya kwamba tutahakikisha adui asifaulu.
Siku mbili tatu zimepita hapo, naibu gavana wa M23 amefanya hotuba Kamanyola, amesema kwamba nyinyi wote wazalendo mmekula pesa za M23 na ndo kwa maana hamtaki kubomoa ule ukuta, na ambaye hajakula hizo pesa awe wa kwanza kupiga risasi. Unatuelezaje?
Ndugu journaliste, kama ulifuata video ya gouverneur wa M23 meeting alifanya Kamanyola, ukiona mumacho yake utaona kama alikuwa afana mlevi. Alikuwa afana mlevi kwa sababu angelikuwa normal angesema kuna wazalendo wameshakula pesa za M23.
Ametaja hata majina.
Na la pili, kama ametaja majina waende wadai mtu alipatia pesa. Lakini sisi tunawaambia kwamba M23 ilifanya strategie moja ambayo tuko na neutraliser, kwa sababu walidanganya watoto waine wa Uvira wa Aventurier ya kwamba wanawapatia makazi juu ya kukuja kuconvaincre wazalendo wawachie njia. Na wale watoto waine tunawajua na walienda mu maeneo tofauti. Walikamata Joel na Munene comme représentant moyen au plateau ya Uvira. Deux, walikamata Patrick Mzee Somora sa mtoto wa Uvira ville. 3, wakakamata Mwivo Godefroy sa mtoto wa Plaine de la Ruzizi. 4, wakakamata Basi au Somora hawezi leta wabibi zao na watoto waishi Bukavu. Nijua najua kwamba siku wazalendo watafika Bukavu zile familia zitaonekana. Na ndio maana walitosha kwanza familia baende mkambi Uganda njoo kia kusemea Kamanyola. Kwa nini? Unaona hisi gari na nikwambia kwa passport dimanche.
Ni maajabu.
Mama Denise we. Maria bariki.